Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitoe taarifa rasmi leo kwamba mkoa wetu umepata baraka na tunategemea kupokea ugeni wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atafika hapa mkoani kwetu kwa ziara ya kawaida ya kikazi na atakuwa hapa mkoani kwa muda wa siku 3. Mheshimiwa Waziri Mkuu atawasili hapa mkoani Rukwa tarehe 14 na atahitimisha ziara yake tarehe 16, ambapo akiwa hapa mkoani kwetu atafanya shughuli mbalimbali za ukaguzi wa miradi ya maendeleo pamoja na kusalimiana na wananchi katika wilaya zote tatu ambapo ni Sumbawanga, Kalambo pamoja na Nkasi. Na katika ziara yake atafanya kazi mbalimbali kama nilivyosema, ukaguzi wa miradi, kuweka mawe ya msingi, ataweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa shule ya Paramawe pale Nkasi, pamoja na kusalimiana na wananchi ambao watakuwa pale. Nafahamu wananchi wa mkoa wa Rukwa tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana ujio wa viongozi wakubwa mkoani kwetu. Kwa hiyo wananchi watakao kuwa pale watapata fursa nzuri sana kusalimiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia atatembelea mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji MD katika wilaya ya Nkasi, na atazungumza na watumishi pia katika wilaya ile ya Nkasi, kwa sababu tunafahamu kwamba Waziri Mkuu ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa atazungumza na watumishi pale. Hiyo ni tarehe 14 siku ambayo ataingia, na tutampokelea Nkasi kwa sababu atakuwa anakuja kutokea Katavi. Tarehe 15 atakuwa Kalambo pamoja na Sumbawanga. Ataweka jiwe la msingi katika jengo la utawala halmashauri ya Kalambo, lakini pia atasalimiana na wananchi tukiwa pale Kalambo. Ataweka jiwe la msingi katika barabara ya Matai Kasesia kule kule Kalambo. Ataweka jengo la msingi katika jengo la utawala halmashauri ya Sumbawanga DC, nafikiri tukipita tunaliona pale barabarani la Ela. Lakini pia ataenda kukagua ujenzi wa chuo cha ualimu eneo la Pito. Kwenye maeneo yote haya ya miradi tunategemea tukute wananchi wengi, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata fursa ya kusalimiana na wananchi wao kwenye maeneo hayo na kuzungumza nao pia, kwa sababu hatutokuwa tuna muda wa mkutano mkubwa wa hadhara sehemu moja. Lakini pia Waziri Mkuu atafanya shughuli mbalimbali katika wilaya ya Sumbawanga ambao ni tarehe 16. Tarehe 16 atatembelea na kukagua ujenzi wa stendi yetu nzuri na ya kisasa ya Katumba pamoja na kuongea na wananchi mbalimbali. Lakini baada ya hapo ataongea na watumishi wote wa mkoa wa Rukwa kwa ujumla hapa Sumbawanga mjini. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu nyinyi, kamera zenu na kalamu zenu, naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa kuweza kujitokeza kwa wingi na kumpokea kwa shangwe Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapowasili mkoani kwetu, lakini pia kujitokeza katika maeneo mbalimbali ambayo watapita kwa ajili ya ukaguzi wa miradi. Na kwa taarifa hii, sisi kama mkoa tumeshajipanga. Kama ambavyo mnaona wakuu wa wilaya wote wako hapa, maandalizi yanaendelea vizuri sana, tumejipanga kweli kweli, na ninaamini wananchi wa mkoa wa Rukwa hawatakuwa na jambo dogo kwenye swala hili hapa. Tutajitokeza kwa wingi ili tuweze kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na kumsikiliza.